Bana, ndugu yangu mkulima,
Ndio.
Najua unadiskasigi mambo mengi sana.
Ndio.
Kuna ishu ambayo inaendelea nyumbani Tanzania ambayo Sabasaba leo watu hawajatoka kabisa, japokuwa ni sikukuu ya kitaifa, lakini kulikuwa na hofu ya maandamano, watu wamepoa kama ilivyokuwa tarehe 9 Disemba. Tunaendaje endaje hivi mwanangu eh?
Sasa unajua issue hapo ni moja kwamba Sabasaba leo watu
Hawajatoka japokuwa ni sikukuu, lakini sio kama ilivyo.
hawajatoka. Furaha yani kilichopotea ama hakuna ushindi katika hili.
Hamna aliyeshinda.
Hakuna aliyeshinda. Yaani mtu mwenyewe sababu bana watu kutotoka nje labda serikali imeshinda, hapana. Serikali imepoteza. Watu kutotoka haimaanishi kwamba wananchi wameshinda. Wananchi pia wamepoteza.
Wamepoteza uchumi.
Watu pia kutotoka, aliyeshinda labda ni yule ambaye anachochea. Kwa sababu yule anayechochea kwa bahati mbaya sana faida yake yeye ni maeneo mawili. Unaidhorotesha serikali kiuchumi, lakini pia unautesa uchumi wa Mtanzania wa kawaida.
Ndio.
Kwa nini? Sababu ya kwanza ni kwamba serikali inategemea makusanyo.
Kodi.
Unajua sasa hivi sijui mara sijui nani ametoa fedha zake, sijui Umoja wa Ulaya, tuna bajeti ambayo inategemea movement zetu sisi wenyewe wa Tanzania, yeah, ili tuweze kumove.
Turudishe mikopo.
Sasa Mtanzania ambaye anategemea kwenda soko la Mabibo apambane apate chochote kitu kwa ajili ya familia, alipe bills.
Yaani atoke ndo okote.
Mwingine winga Kariakoo, mwingine yuko zake Tunduma boda, mwingine yuko Kasumbalesa.
Atoka leo.
Mapambano kwa ajili ya maisha ya kawaida. Yaani maisha ya Mtanzania ni uchumi wa kula leo, ambapo huyu akishabaki nyumbani, maana yake ule mnyororo wa thamani, mama lishe, mama ntilie, bodaboda, bajaji, wote umewakata kwa pamoja.
Wote umeukata kwa muda. Umeukata ta.
Ambapo kishakata huu mrija, pia umekata mrija kwa serikali, kwa maana ya makusanyo yake pia yeye anafanyaje, anakuwa anayakosa.
Ndio.
Tazama pia unakuta labda vyombo vya ulinzi na usalama vipo on ground, vinafanya kazi on ground. Maanake pia operations zile ni fedha ambazo zinatumika pia budget ambayo imetengwa kwa ajili ya operation.
Of course, yes. Yeah.
Kwa tunapoteza fedha kwa ajili ya operation, tunapoteza kodi za wananchi, wananchi pia wana kipato chao kinayumba kwa kiasi kikubwa. Impact yake hata kimataifa, labda watu walikuwa wana tiketi zao, unabidi wapush safari labda mbele kusubiri nini ambacho kitakuwa.
Kama imejenga pia hofu fulani hivi.
Sasa nini cha kufanya? Hilo unaweza kuwa swali.
Tunatokaje hapa?
Unatakiwa utazame kwamba je, miaka kadhaa nyuma Tanzania tulikuwa hivyo?
Hapana.
Labda jibu inaweza kuwa ni hapana. Tanzania haikuwa hivyo miaka ya nyuma. Tumefikaje hapa? Ndio swali ambalo tunajiuliza. Kwa hiyo kama kuna sehemu tulikosea ama kuna sehemu tulikoseana, kwa sababu lile ni taifa, Tanzania ni taifa. Yaani kukoseana kupo kama taifa. Hatuwezi kuishi taifa ambalo watu hawakoseani. Mataifa yote duniani watu wanakoseana. Hatuishi katika taifa ambalo watu hawana mawazo tofauti. Haliwezi kuwa taifa ambalo watu hawana mawazo tofauti. Taifa lolote lina mawazo tofauti. Tunayachukua, tunayafanyia kazi kwa pamoja.
Si ndo maridhiano unataka au?
Ni hayo ndio kama maridhiano.
Sasa maridhiano.
Sasa nachokiona mimi, kuna namna ya kuwanyima hao wanaharakati ajenda.
Kuwanyima ajenda.
Wanyime ajenda.
Ajenda.
Kuwanyima ajenda wanaharakati ni kuwatendea vyema wananchi wako. Yule utamnyima ajenda. Zitakuwepo kelele, lakini hazitokuwepo kelele za kiasi ambacho za kuhisi wale wanaharakati wanaweza waka influence raia wako. Sio, unaelewa vizuri eh? Maana yangu ni nini? Maana ni kwamba Tanzania sio kisiwa. Ni nchi ambayo ina interact na nchi zingine. Tunafahamu mambo yanaendelea nchi mbalimbali. Yaani unakuta sijui Kenya ushai kusikia, sijui hapa Iran ulisikia, nchi mbalimbali. Kuna vitu vingi, imperials wana namna nyingi ya kuidisturb nchi, ya kudisturb uchumi. Na mimi nikwambie Zungu, kuliko watu kwenda kuandamana, hakuna maandamano mabaya kama watu kukaa ndani.
Kwa sababu watu wana hofu, yani hofu
Yaani watu no, yani sio hofu, yani kutotoka kwenda kufanya kazi.
ndo hofu hiyo.
Hayo ni maandamano mabaya zaidi. Kwa sababu gani? Serikali inakosa kodi, wananchi wanakosa kipato, unatengeneza njaa.
Na
Njaa ikishaingia, maana yake athari yake inakuwa kubwa. Yaani njaa ikishaingia athari yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo Nadhani serikali ina nafasi ya kuwanyima wapinzani ama kuwanyima hawa
Wanaharakati wanaohamasisha
wanaharakati ajenda. Yes, wanyime ajenda. Kuwanyima ajenda ni kuwatendea wema wananchi wako. Tunakaa round table kwa jamani, okay, tumeanguka wapi, tuweke hapa sasa, tuweke hapa sasa, tuweke hapa, which ambao wanajitahidi, lakini tunabidi tuongeze zaidi kwa ajili ya taifa. Tunajenga taifa moja. Kwa hiyo hichi kinachoendelea sio kizuri.
watu
Yaani itatoka sijui 7/7 watakuja watasema haba 8 8, watakuja watasema haba tarehe 10.
watasema nane nane au tarehe 14 mwezi wa 10, wacheza na holiday zile, na tayari kuna kahofu, mimi nakwambia, kwa sababu kungekuwa kuna kahofu watu wangetoka, kwa sababu mtu anaona, naweza nikatoka ikawa hivi.
Watu wanazidi kukaa ndani. Yaani kukaa ndani inatengeneza athari kubwa sana. Jomba, mimi nimemaliza.
Tumemaliza wote.